Mimi naitwa Alex Buru. Nafanya kazi na China Wuyi kwa upande wa kuchukua nani records za material. Hapa ni kunaitwa Gitaru. Kazi yenye tunafanya hapa ni kuchukua tu material yenye itatumika kwa barabara, dry material. Inatolewa kwa borofit. Kuchimbuliwa, inachimbuliwa na machine. Kunaitwa Donyo. Hiyo area mahali inatoka kunaitwa Donyo. Dagoretti. Ikikuja hapa tunairecord, ndio sasa baadaye ichukuliwe kutoka hapa ipelekwe kwa barabara mahali inaenda kutumika. Kazi yangu ni kupanda pegs za alafu inaenda za kuhesabua yani.
Sasa kama hapa sasa, hii malori ni ya watu binafsi ama ni ya China Wuyi?
Hii ni ya
Ama mnaichukua namna gani? Inaletwa na wenyewe namna gani?
Ni ya mwenye material.
Wenye
Baroli ni ya mwenye material.
Oh, ni mtu mmoja.
Eh.
Okay.
Yeye ndiye anatuletea material alafu tunairecord, baadaye inaenda kwa nini, kwa barabara. Mchina anachukujia na gari zake sasa.
Okay.
Eh.
Na ile karatasi inaletwa sasa ni nini?
Hiyo ni delivery ya kuonyeshana imefika.
Delivery inakuwa prepared na nani?
Kuna mtu fulani yako huko kwa nini? Kwa borofit.
Mahali wanachimba.
Eh.
Sasa mahali wanachimba mnaangalia ama mnachagua na mahali nachimba?
Kuna mtu kutoka kwa lab. Yeye ndiye anaenda anaangalia kama material iko sawa, ndio inakuja hapa.
Sasa lab iko wapi?
Kwa hapa Kikuyu kwa ofisi.
Oh, kwa ofisi. Hapa ina accommodate kama lori ngapi per day?
Per day tunaletanga kutoka 130 to 150.
Okay.
Eh.
Na lori moja inabeba tani ngapi?
18.
Eh?
18 tons. Inabeba 18 tons.
Okay.
Unajua inajazwa vizuri mpaka juu vizuri.
Okay.
Ah.
Na sasa ile loader nayo ikichukua moja inaweka kama ngapi? Inachukua Moja inakuwa kama ngapi?
Kijiko moja si ni 5.
5 tons.
Eh.
Oh, kwa hivyo inaweka kama ngapi?
Tunawekanga vijiko 4.
Vijiko 4.
Eh.
Vijiko 4 ni 20.
Si ni 20, 20 tons.
Okay.
Eh.
Lakini hizi ni dogo ama ni kuliko hizi za China?
Ah, hizi ni dogo.
Okay. Ndio zinabeba iti.
Eh.
Your name?
Alex Bro.
Umesomea kazi gani ndio uwe hapa?
Hapa nimefanya plant what? Plant operator.
Na umefanyia wapi na lini?
Nifanyia Kibich hapa Ngong 2016.
Oh.
Eh.
Na umefanya kazi kwingineko?
Eh, nilikuwa Machakos.
Na kampuni hii hii?
Eh.
Okay, ukafanya muda gani?
Kwa miaka 2.
When was that? Ilikuwa lini hivyo?
2017 na 2018.
Oh, na hii kazi unaona kama imekusaidia?
Ah, imenisaidia.
Njia gani?
Kwa mipango yangu imeendelea vizuri.
Ah, by the way, Home ni wapi?
Familia. Ni hapa tu Kiambu.
Wapi?
Ile inaitwa Githunguri.
Oh, kijiji gani?
Ah, kijiji kunaitwa iko kwa nini? Kijiji ni Kalaya kwa Nyandoma location.
Very well. Kwa hiyo imekusaidiaje? Kwa familia?
Imenisaidia kwa familia.
Kwenda shule ama
kulipa school fees.
Uko na watoto?
Eh.
Wangapi?
Wawili.
Wako shule?
Mm.
Chekechea, primary, secondary.
Wako chekechea.
Okay.
Eh.
Wote wanaendelea vizuri.
Eh.
Shauri ya hii kazi. Sasa baadaye ungetaka kufanya nini? Baada ya kazi kumalizika hapa, unaona mambo gani?
Kufanya biashara yangu.
Kama gani? Kununua maroli?
Ah, hapana.
Eh. Hii truck, tinga tinga.
Eh.
Kama gani ya sasa? Kuna shovel, rollers, ile ya lami sijui inaitwa nini?
Kuna excavator.
Eh, ungetaka excavator?
Eh.
Okay. Very well. Sasa kutoka hapa alafu uwe contractor ama uwe una haya au?
Si ya kukodesha.
Okay.
Eh.
Very well. Asante sana. Uniitia wenzako.
Kenneth Odhiambo.
Nini?
Hapa ni Gitaru lakini na receive material yenye inaingia. Hii ni China Ui Construction.
Eh, na hii project ni gani?
Hii project yenye iko hapa. Hapa pale tuko, hapa ni stock file ya dry material.
Na hiyo ni nini? Fafanua kwa mtu wa kawaida.
Kwa mtu wa kawaida.
Yes.
Ni pahali material inakuja na inastokiwa, alafu inatolewa hapo baadaye na tipa zingine, si ati yenye, yani yenye inamwaga alafu tipa zingine zinakuja kuchukua. Hiyo ndio tunaitwa stock file, yani pahali tunaweka alafu inachukuliwa baadaye.
Ile unachukua hapa ni kama nini?
Mimi ni
Kazi yako hapa?
Material checker, trip checker.
Hiyo kazi yako ina ukifafanua?
Ni trip checker, naangalia material yenye inaingia na alafu na receive.
Unaangalia nini? Namba ama?
Naangalia level ya material, alafu nachukua hizo delivery yenye wamekuja nayo, alafu na sign. Eh.
Inakuja ikiwa kama ngapi?
Zinaweza kuja tofauti tofauti, saa zingine zinaweza kuja more, saa zingine zinaweza kuja katikati, saa zingine zinaweza kuja less.
Inategemea nini?
Inategemea na venye wamekuja, yani venye wameamuka asubuhi. Saa zingine kitu inaweza fanyika kwa huko kwa re, lakini kama hakuna kitu wanaweza kuja tu as normal.
Normal ni inakuwa kama ngapi?
Normal inaweza kuwa kama 150 ama 180.
Okay.
Yeah.
Na lori moja inabeba kama ngapi?
Lori moja kama imebeba more inabebanga 8.
8 tons.
8 trips.
Oh, 8 trips.
Yeah.
Na trip moja iko na tani ngapi?
Trip moja iko na ton 18 tons.
Okay.
Yeah.
So kama total sasa zinakuja kama ngapi?
Tipa total aje?
Total per day on average umesema?
Total ya
Ya number of tippers per day.
Per day.
Mizigo inakuja kama ngapi? How many trips?
Total ama?
Eh, total.
Total.
Eh.
Kama jana ilikuwa 148. Saa zingine zinakuanga 150, saa zingine 180, saa zingine hata 100. Yeah.
Yes. Sasa hii iko na muhimu gani ndio yote iwekwe pamoja hivi? Ama inafanya kazi inakuwa rahisi?
Yeah, hapo sasa hivi yenye imewekwa inafanya kazi kuwa rahisi. Sasa hatuwezi kosa space ya kudump.
Okay. Umesomea kazi hii wapi?
Mimi Mimi sikusomea hii kazi.
Ulianza lini?
Mimi nilisomea business and management.
Wapi?
Kinyanjui Polytechnic.
Mwaka gani?
20 2016, 2017.
Ulikuwa umefanya CS lini?
2015.
Wapi huko?
Migori County.
Okay.
Yeah.
Sasa ukaja Nairobi lini?
Nikakuja Nairobi 2015 hiyo venye nilimalisha, alafu 2016 nikaingia Polytechnic. Kinyanjui.
Na hapa sasa kazi ulipata namna gani?
Hapa kazi nilikuja nikauliza Mchina.
Lini? Umefanya kwa muda gani?
Sasa naelekea miaka 2.
Na umefanya kwingineko isipokuwa hapa?
Hapana, sijafanya kwingine.
Okay.
Yeah.
Sasa ongelesha vijana. Vijana wenzako.
Vijana wenzangu waache hii mambo na kukaa tu, watafute kazi.
Yes.
Kazi iko.
Sasa wewe uliapply ama ulikuja tu?
Siku apply, nilikuja nikauliza.
Sawa sawa, hiyo ndio. Okay, waambie wajue kazi hapa ni mingi.
Kazi ni mingi. Kazi ni mingi kabisa.
Ongea na vijana huko
Waache uoga ya kuongea na Mchina. Mchina ni binadamu tu kama sisi.
Na sasa kwa hiyo muda umejifunza nini kuhusu hii job?
Saa hii. Saa hii najua kuendesha servo, najua kuendesha excavator, hata niko na license zao.
Okay. Ukiwa bado hapa hapa.
Nikiwa bado hapa hapa tu.
Okay. Manufaa ingine umefanikiwa nayo kwa hii kazi ni gani?
Saa hii niko na biashara yangu inaendelea.
Aina gani?
Niko na M-Pesa, niko nayo.
Wapi? Hapa ama Migori?
Iko Kisumu.
Very well. Yes, ambia vijana tena baadaye unatarajia nini?
Saa hii venye plan zangu.
Vile hii kazi inakusaidia nawe unajisaidia na namna
Hii kazi inanisaidia mingi sana.
Uko na familia?
Niko na familia.
Na watoto?
Niko na mtoto mmoja.
Okay, wanaenda shule?
Hapana, bado hajaanza.
Oh, wako how?
Ato?
Wako na umri gani?
Saa hii ako na miaka 3.
Okay. Sawa sawa. Bado mnakaa naye ama uko Kisumu?
Hapana, tunakaa naye hapa Nairobi.
Okay. Very well. Sasa ujumbe mwingine?
Ujumbe mwingine?
Yes,
mimi naweza advise tu vijana wenzangu.
Waambie nini?
Mimi kitu yenye naweza mwambia vijana wenzangu, waache hii mambo na kukaa, watafute kazi, si ati kazi ya mchina peke yake. Waache mambo na kupiga watu ngeta, kazi iko. Waingie hata kwa mjengo kama hakuna kazi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Asante sana.
Wakubwa ni gani? Yule ni Mchina amejifunga hivyo.
Wale wakubwa ni wale wanavaa nguo tofauti.
Oh. Okay. Unaweza ongea na mimi? Niendee mic.
Nini mawe inatolewa? Ndio hadi
Kwa nini?
Sasa ndio nimeelewa.